Alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Anaripoti hii nikiwa natokea Sanawari, Sanawari ya juu. Nikukumbusha tu kuwa mwanzoni mwa mwaka huu tulifanya mazishi ya msanii mwenzetu ambaye alikuwa anajulikana kama Nezob Eric Adam, lakini siku chache kulingana na hizi mvua zinazotokea maeneo mbalimbali Tanzania, mafuriko yamekuwa yanatawala kila idara. Siku ya leo msanii Don Classic ameweza kunipigia simu na kuniambia upande wa pili hali huku sio hali, kwani kaburi la yule kijana wetu mpendo wetu Eric Adamu ambaye pia ni msanii ambaye alifanya vizuri pia upande wa Arusha, kaburi lake limebebwa na mafuriko.
Mimi kama mnavyofahamu naitwa Don Classic, ni msanii kutokea hapa Arusha. Na kama mlivyoelezwa mara ya kwanza ni kwamba kaburi la ndugu yetu msanii mwenzetu marehemu Nezob kwa sasa hivi linatitia, linabebwa na mafuriko kwa mvua zinazoendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo nilipopewa taarifa nikawajulisha Kiswahili TV, nikawaambia waje, mkuja wameona, sababu sisi ni familia. Kwa hiyo tunaomba tuchangishe hela kiasi ambacho tayari fundi ameshakuja ameshafanya tathmini kama 250,000 ili tuweze kulijenga lile kaburi, na mchango wote unachangwa kupitia Kiswahili TV, namba zinapita hapo chini. Ule upendo ambao tulionyesha mara ya kwanza kipindi ambapo msiba umetukuta na upendo ambao tunaonyesha mpaka sasa hivi, naomba tuonyeshe kwa lile kaburi ili kumbukumbu ya ndugu yetu Nezob iendelee kubaki, ili tuifiche aibu, sababu maisha yetu tunajua, familia yetu tunajua tulipotokea. Kwa wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako. Nikipata tatizo mimi utanisaidia wewe, na wewe ukipata tatizo nitakusaidia mimi. Tushikamane kwa ajili ya kujenga kaburi la ndugu yetu Nezob.